Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ni kwamba Juma Shaban official. Alafu kuna mwingine tayari official.
Ndio yule ambaye ametoweka klabuni
Bado kutambulishwa tu. Bado kutambulishwa tu. Kama miaka hiyo wazungu wanaita 2 years.
miwili.
Nasikia viongozi hawataki.
Ila Momo, mimi nasikia kila kitu kimekamilika, hadi video za utambulishaji, kila kitu.
Naam.
Ni swala la muda tu.
Sasa ndio nikasemaje, kama ulivyomsikia vizuri engineer anasema kwamba mwaka huu kuna utaratibu wa kutambulisha wachezaji.
Ndio Juma alivyotambulishwa vile.
Sasa lakini Juma kama mwaka jana. Sasa huo utaratibu ulichogundua
Kwani wanakwama wapi wananchi?
Yaani legendari anaonekana utambulisho wa Juma hajauelewa kabisa ile.
huo
Hauko kwenye club website mpaka sasa hivi.
Haipo hiyo.
utaratibu ambao
Staili gani hizo wananchi wanafanya?
mimi nilichogundua kwamba ni kwa ajili ya huyo mchezaji.
Alafu hayupo. Yaani safari hii hakuna koti nani ile kochi jeupe ile.
Alafu unajua katika kitu ambacho muda mwingine bwana
Au siku hizi ndio staili. Yaani msimu huu staili ni hii ambayo tumeiona kwa
hivi Edo unangoja nini?
Juma.
Yaani unashinda nini kusubiri mchezaji? Unajua Yanga wana hapo sasa hivi, Yanga hapo app yao usipata ile Yanga. Na moja ya app yao Yanga wana account Instagram, wana Twitter, wana YouTube, wana Facebook. Shona bwana, hizo ili ziwe vivutio kwa watu. Mfano hata mimi hapa leo hii Mkule wewe si mwandishi wa habari. Ukitaka kujua habari ya Yanga unatakiwa lazima upite katika hizo peji. Ushafahamu mzuri eh? Kwamba upati tabu. Na hata hizi peji unazoona za Real Madrid, sio Liverpool, sio Barca. Mimi binafsi nikitaka kujua Liverpool bwana nimemchora Konate. Nikisikia kwanza habari kwa watu waandishi wa habari wa Ulaya, naenda katika peji ya Liverpool. Wamethibitisha wenyewe, si ndio? Sajili zote. Lakini sasa Bongo imekuwa tofauti, unakuta mchezaji anaweza akasajiliwa tukaona katika peji ya mtu binafsi kwanza au kiongozi kwanza, alafu baada ya hapo ndo inakuja katika peji ya klabu.
Alafu
Haiwezi kukua peji ya klabu namna. Ndio maana unakuta mtu mpaka leo eti timu kama Yanga eti imepitwa na Edo Kumwembe kwenye followers. Sasa vichekesho kweli.
Ila nasikia zile picha za Juma zimevujishiwa kutoka Kongo.
Sina
sio huko.
Alafu sio huko. Alafu naambiwa kumbe kule Kongo ile habari ya Juma kusajili Yanga ilikuwa ni kubwa kwa sababu ni mchezaji mkubwa kule Kongo. Mchezaji mkubwa, kwa hiyo walipokea kwa mkanganyiko.
Ndio.
Unajua kuna wachezaji wa Kikongo ambao ni mastaa Mazembe pamoja na Vita ya kwa wanavyotoka nje ya nchi kidogo inakuwa ni habari ya kushtua na ni habari njema kwa sababu kwetu sisi inaonekana tuna faranga huko.
Vita.
Ndio.
Na tunaanza kuwa biti kwa sababu hata wakina Mukoko unaona wamekuja wacheza huko na national team wanaitwa, sio wachezaji wadogo wa kule Kongo. Kwa hiyo wanasema kule ilikuwa ni habari.
Naam. Lakini sasa ili pia hizi peji zao zikue, labda tuwaelekeze namna hizi peji zao pia zikue.
Ni kama wanachofanya Simba. Yaani Simba wana conduct mambo yao ya usajili vizuri sana.
Wanatakiwa habari yani tuipate katika mfano kama sasa hivi Yanga tetesi za usajili siku hizi kumsajili mchezaji aina yote, watu waende kwenye app ya Yanga, ndio app itakuwa.
Hata Azam wanajitahidi sana.
Ndio ile app itakuwa. Lakini sasa ukiwa tena habari zako zinavuja vuja tu hivi, hizi Facebook zako sio Instagram yako hazitakuwa na maana aina yote. Lazima
Lakini Momo, tunaona hata Ulaya kwa mfano kama Jadon Sancho bado hajatambulishwa na United, lakini tayari tetesi zipo au?
Ndio nikasemaje? Kuna zile mfano kuna zile habari ambazo labda Fabrizio atasema kwanza anavyoanza mchakato mpaka kufika mwisho, lakini ile done deal kabisa mpaka mtu unapata kuthibitisha kwamba katika page ya klabu yenyewe.
Official announcement sikaisikia, lakini
Mfano kama Jadon Sancho, watu waliamini baada ya kuona sasa Manchester United wameposti.
wamepost.
Shava mzuri, sio kaposti nani na nani ule Edward sio aliondoka. Manchester United wenyewe wameposti, jamani tumeingia makubaliano na Dortmund, tumebeba huyu mtu watu kwa sasa hapa klabu haiwezi kutongopea. Lakini Bongo haiko namna hiyo.
Sawa, hapo nimekuelewa.
Mshamba mzuri. Sasa ndio zile peji zao zinakuwa na followers wengi mpaka 30,000. Madrid imeingia followers milioni 100 hapa. Ndio klabu pekee duniani yenye followers wengi 100 ukimtoa Madrid.
100 tayari.
Kwa nini? Kwa sababu kwamba mtu akitaka habari za Real Madrid anakwenda katika page.
Yes.
Shamba mzuri. Kwa time ndio mwingine mwandishi unaweza ukausaidia umepitiwa na usingizi, ukaingia Insta kukuta kuna Madrid wamemchukua nani, wamemchukua nani sasa labda Tevez, ukaona pale mfano. Lakini sasa Bongo haiko hivyo. Alafu sasa hizi peji zao wanapiga sana promo. Kumbe promo washinda kugundua njia sahihi ambayo ya watu kufollow kwa wingi peji zao ni kuwa na habari zilizokuwa sahihi tu basi. Yani sio basi.
Habari sahihi na exclusive.
Basi mfano kama ile app ya Yanga ile wangekuwa wanaandika habari zao kule, Yanga tumemsajili mtu fulani.
Mtu anaona kule kwenye app, akichukua akileta huku inakuwa ile app pia. Sasa wewe mambo hayo tena.
Ricardo unapata kwenye app.
Mfano kama sasa hivi ingia katika nini hizi YouTube hizi. Mchezaji ambaye labda anahusishwa labda na Liverpool. Ukiingia kule ukiandika tu fulani, basi inakujia wewe Liverpool inataka labda mtu. Kwa hiyo unaingia YouTube unamkuta mchezaji unamview unamuona kutoka zile page za Liverpool hizo. Kabisa anakuonyesha kwamba mtu tunamhitaji. Lakini sasa huku hakuna vitu kama hivyo. Ndio maana wanatumia nguvu nyingi, mara yake wachezaji wapige promo, jamani, follow page yetu, follow page yetu, mambo gani hayo? Tutumie ni njia sahihi tu ya kumvutia Edo aingie katika Insta aweze kukufollow.
Kwa ku create content za msingi zikae kule.
Basi ndio nje tunapa baba. Jamani, nimewapa tu nje, acha ndogo zangu bwana Edo mimi bwana. Na mambo mengi ya kufanya.
Sasa kuhusu usajili vipi?
Usajili. Sasa ndio hivyo watu wawili wamechukua.
Kwani na yule mwingine ambaye kutoka KMC?
Nimekumbuka bwana. Nataka niondoke hivi bwana Edo. Kwa tajiri na tajiri mwenzie. Maskini na maskini mwenzie. Kaka, huu mchakato wa bilioni 41 zilizopatikana unajua?
Siujui.
Kikao cha nakupa sasa, ichukua hii hifadhi. Kikao cha kwanza kabisa walikaa watu watatu, wamba watatu. Alikaa baba, mtoto na big boss Ghalib. Yupo Ghalib, yupo Saidi, yupo Yusuf. Mwana sasa hapo ushanielewa.
Watu watatu tu.
Kikao cha kwanza hiyo. Afu imepatikana katika kikao cha simu tu hicho. Sasa hiyo mambo ya corona haya. Kwa phone tu zikatembea pale. Wakaelewana vizuri kikao cha kwanza. Kwa mtoto akawa kama ndio yeye mshenga yani. Kikao cha pili sasa mtoto hajakuwepo. Yupo Ghalib, yuko Said. Matajiri watupu wamekaa mazungumzo hapo kaka. Bilioni 41 zikapatikana. Baada hapo ndo ukafanyikana binadamu sasa.
Watu wengine kuhusishwa.
Bwana Ghalib akamwambia sasa haya kiongozi. Ya mwisho hiyo. Matajiri bwana.
Matajiri.
Nende zako.
Hadi ambaye longo.
Bongo. Nafikiri sio neno. Umemaliza shughuli baada hapo ikapiga pasi ya mwisho akamwambia haya. Ndio tena mshindo namna hii tena mshindo naye aka scoring. Wananchi namna hii bilioni 41. Hatari. Chukua hiyo.
Mzee wa Kudere.
Mzee wa Kudere. Unaona hiyo mbinu hiyo iliyotumika, ile deal ilivyowekwa sawa.
Nzuri sana.
Watu walizingatia sana nini? Bwana, hebu ongea kwanza na huyu hapa.
Yes, hello.
Ndio habari.
Ya safi bwana, karibu sana.
Unaongea na Isaka wa Ubugwe Teno.
Haya, karibu maoni yako.
Na maoni yangu ni kuhusu kwanza wachezaji wasiocheza lakini bado wanang'ang'ania kwenye timu. Tujue kitu kimoja, wachezaji, timu zinasajili wachezaji 30, tegemei wote wale wacheze. Na timu inapoenda kuchukua mchezaji wanategemea awe mzuri wa kuweza kuwatumikia, lakini anaweza akaenda pale katika formation inayocheza wachezaji wanaotakiwa kucheza labda 11 na wale wengine watatu wanakuwa 14, lakini inaruhusiwa na wengine timu ile waende kama timu ni wachezaji 18, wale 12 mara nyingi. Sasa wachezaji hata akiwa nani, tukisema tu kwamba mchezaji anasota tu pale hachezi, timu haiwezi ikachukua wachezaji 11 wazuri na wengine wabaya wabaya. Lazima ichukue wachezaji wote wazuri kwa ajili ya mategemeo kwamba kuna kesho na kesho kutwa mtu anaweza akapata nani maumivu, mwingine akawepo, lakini awe mzuri. Sasa wale wengine wanao, kama katika klabu, kama nchi ingekuwa na klabu ambazo zina ubora mwingi, yani timu zote ni bora, wachezaji wanaweza wakawa wanakwenda huku wakaenda huku, lakini unaweza kama hivi Tanzania timu zilizo bora kimaslahi ni tatu. Huyu mchezaji anataka kwenda labda aende huko sijui Namungo, anaenda kufanya nini? Kuna maslahi yoyote anaweza, si ndio maana wanaweza wakavumilia wakae hata hapo hapo, mradi tu wapate maslahi yao. Hilo moja. La pili, jana nilisikia mtu alikuwa anang'ang'ania kwamba hiyo timu ya nani ya Simba Queens walikuwa wamecheza mchezo wa kirafiki ama mazoezi. Ile timu walikuwa wanacheza na timu ya taifa, timu nzuri, lakini huyu aliyekuwa anang'ang'ania nadhani alikuwa anataka kujua hii timu ilikuwa ni mazoezi ama ilikuwa ni kirafiki. Kulikuwa na maana yake. Tuwe nyie watangazaji mwe mnakuwa wa kweli, ule muwe pasho, kuegemea tu katika upenzi fulani inawaumiza wachezaji mashabiki wengine. Ninyi ni watu ambao mnatakiwa muwe pasho, Tusiwajue mna laini wapi, yani mnaegemea wapi.
Ndiyo.
Nyinyi muwe hata kama rohoni una kitu fulani, lakini katika utangazaji kuja kujitangaza wewe ni.